Leo msingi bora wa uchumi unaojengwa leo, mnufaika ni nani kama sio sisi? Kama tutaamua kutoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wote, wanaopewa ni kina nani? Kama tunaamua leo kuwa na uchumi imara, huduma za afya ziwe bure kuanzia kijijini mpaka hospitali ya rufaa, wenye familia ambazo ndo zinaanza maisha ni kina nani kama sio sisi vijana? Kama yatatengwa maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wasisumbuliwe, wafanye kazi zao kwa ufanisi, wanufaika ni nani kama sio sisi vijana? 90% ya kazi anayoifanya Magufuli wanufaika ni vijana na wanawake ndani ya nchi. Sisi vijana tuna kazi. We can differ into points of opinion, but we should never differ when it comes to what is better for our nation. Tunaweza tukatofautiana katika maoni, lakini kamwe tusitofautiane katika jambo lenye maslahi kwa nchi yetu. Uadilifu ni nguzo ya nchi yetu. Usimamizi wa rasilimali za nchi ni nguzo ya nchi yetu. Usimamizi wa maadili ni nguzo ya nchi yetu. Haki na usawa ni nguzo ya nchi yetu. Tutofautiane katika mambo mengine, lakini kamwe tusikubali kutofautiana katika mambo ambayo yanatija kwa nchi yetu. Ndugu vijana wenzangu, tunao vijana wenzetu walioaminiwa ndani ya serikali na ndani ya taasisi na asasi zingine za kiraia. Tunalo jukumu la kufanya, jukumu la kuwatia moyo vijana wenzetu walioaminiwa ndani ya serikali. Wamepewa ukuu wa wilaya, wamepewa ukurugenzi, wamepewa ukuu wa mkoa, wamepewa dhamana mbalimbali. Jukumu letu ni kuwatia moyo watu hawa. Jukumu letu ni kuwashauri watu hawa. Jukumu letu ni kuhakikisha wanafanya kwa kadri ya mahitaji ya jamii zilizowazunguka. Sisi vijana tusiwe ndio nguzo ya kuwakwamisha na kuwavunja moyo. Hatuwezi wote tukawa Makonda. Hatuwezi wote tukawa Makonda. Hatuwezi wote tukawa Mavunde. Hatuwezi wote humu ndani tukawa Mrisho Gambo. Jukumu letu, wakitangulizwa wenzetu, kazi yetu ni kuwaombea, kuwapa ushirikiano, kuwashauri, kwa sababu mafanikio ya kijana mmoja ni heshima kwa vijana wote. Lakini kidhani kapata yeye tukarudi nyuma, akitoka yule kupata mwingine ni kazi. Serikali imeelekeza, mwanzoni tulikuwa na sera inayoelekeza halmashauri zote nchini kuwezesha vijana katika CBOs. Lakini Magufuli alivyoingia madarakani, badala ya kuwa sera tu, imetungwa sheria kulazimisha halmashauri kuwezesha vijana kote nchini. Kwa hiyo leo wakurugenzi watake wasitake, ni lazima katika vyanzo vyao vya ndani, own sources, watenge 4% kwa ajili ya vijana, watake wasitake. Before then ilikuwa ni jambo la hiari, tukiamua tutatoa, tukikosa tunaacha. Tupate rais wa namna gani? Lakini bado nyinyi vijana wenzangu mnatembea katika halmashauri, japokuwa sheria imesema, lakini ufanisi wa jambo hili bado uko chini sana. Halmashauri zimeelekezwa ziwezeshe CBOs, na katika hizo fedha wasitoze riba. Lakini zipo halmashauri hapa nchini ambazo fedha hizo hawapewi CBOs. Fedha hizo zimewekwa kwenye SACCOS na vijana wanatozwa fedha hizo riba. We are the voice of the voiceless. If we won't go out there na kuwasaidia vijana wenzetu kuacquire hii haki yao ya kisheria kama ambavyo imetamkwa na sheria na kusimamiwa na sera, tutakuwa tunawadhulumu vijana wenzetu. Halmashauri haziwezi kuwa na vyanzo vya ziada kama havihangaiki kuwawezesha vijana ili kuja kuwa baadaye ni sosi zingine za halmashauri. Vijana wanaofanya kilimo wakiwezeshwa kama CBO wakapata milioni 10, 15, wakafanya kilimo cha kisasa, baadaye halmashauri ile ile itawatoza wale vijana fedha za ushuru wa mazao. Halmashauri itaongeza mapato. Vijana ambao wanafanya shughuli za karakana kama ufundi, halmashauri ikiwakopesha fedha za kutosha, leo wameanza kama mafundi watatu, kesho kitakuwa kiwanda kidogo, kisha kitakuwa kiwanda kikubwa. Halmashauri itakwenda kuchukua service levy, tutaongeza mapato ya halmashauri. Ili vijana wa nchi hii wawe na moyo wa kujenga nchi yao, ni lazima waone wananufaika na pato linalotokana na nchi yao. Na hii ndiyo kazi yetu, to be advocates, kuwa mawakili wa vijana.
Lakini tuna kazi ya kuwa wakili, lakini tuna kazi ya kuwa empower, na ndio mnayoifanya. Leo mko hapa, mko pale, you empower them with skills and knowledge. Lakini wapo ambao mmebarikiwa, mnawa empower kwa fedha na mitaji. Ndugu zangu, vijana wa nchi yetu wanatuhitaji sana, wanatutegemea sana. Haijalishi rangi za taasisi zetu, haijalishi malengo ya taasisi zetu, sisi wote mwisho wa siku tungependa kuona kijana wa Tanzania ananyanyuka. Kwa hiyo naomba niwasihi ndugu zangu vijana wenzangu ambao mmepewa dhamana katika taasisi na asasi mnazoziongoza, kuwakumbusha kwamba tunalo deni kubwa la kuendelea kuwapigania vijana wenzetu. Tunalo deni kubwa la kuendelea kushirikiana na serikali katika masuala yao yanayohusu vijana wenzetu. Tunalo jukumu kubwa la kuwatia moyo vijana wenzetu walioaminiwa katika dhamana mbalimbali, na tunalo jukumu la kuwashauri na kuwakumbusha ili mwisho wa siku heshima yao iwe heshima yetu. Lakini pia nataka nichukue fursa hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuwa ni rais anayesikiliza, rais anayeshaurika, rais anayepokea maoni ya watu, rais anayejua kwamba mimi ni kiongozi lakini wenye nchi ni hawa. Ndugu zangu, tuitumie fursa hii vijana. Tuitumie fursa hii. Yawezekana wenzetu katika kipindi kilichopita hawakupata nafasi ya kuwa na rais wa namna hii. Sisi tumeipata. Rais huyu anataka vijana muonyeshe uwezo wenu wa kujenga hoja, uwezo wenu wa kutoa suluhisho la matatizo. Rais huyu anataka vijana muibue changamoto zinazowakabili vijana wenzenu. Rais huyu anataka vijana msimamie haki pahala popote mlipo. Rais huyu anataka vijana msiogope kukemea uhalifu, ubadhirifu na ufisadi unaofanyika kwenye kona yote ya nchi yetu. Rais huyu anataka nyinyi muwe mabalozi wa uadilifu, lakini pia maadili ya nchi yetu. Awasikie mnapinga vitendo vya hovyo wazi wazi, sio kwa siri. Huyu ndio rais tuliye naye, na tupige makofi kwa kuwa na rais wa namna hii. Leo kwa uhuru wetu wa kikatiba wa freedom of expression, uhuru wa kujieleza, leo tuko hapa, tutasikiliza mawazo ya vijana wote. Japokuwa duniani tunaambiwa kwamba Tanzania hakuna uhuru wa kujieleza, lakini sisi tuna exercise haki hiyo ya kikatiba hapa. Watu wanasema hakuna uhuru wa watu kukutana, but we are here. Tumekutana na tunajadili kwa maslahi ya nchi yetu.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.